Utalii. Maelfu ya wafanyakazi katika tasnia hiyo ya utalii huko Pwani wameongezwa mapato yao ili kuepusha dhidi ya athari za janga la corona. Jumuiya ya utalii ya Pwani ya Kenya imesema wafanyakazi wasiopungua takriban 39,000 watapata jumla ya shilingi milioni 600 katika mpango huo wa miezi 3. Roger Muriuki na maelezo zaidi.
Baadhi ya wale ambao watafaidika katika makubaliano yaliyosainiwa kati ya Jumuiya ya Utalii ya Pwani ya Kenya na shirika lisilo la kiserikali la kimataifa liitwalo Give Directly ni wale ambao wamepoteza kazi. Mashirika hayo mawili yalizindua fedha za msaada dhidi ya janga la corona ambazo zitatolewa ili kutoa tumaini kwa wafanyakazi wa tasnia ya utalii na watu waliojiajiri na pia waliokuwa wakiathiriwa na janga hilo. Katika sekta ya hoteli, wale wanaolengwa ni wafanyakazi waliopoteza ajira au waliopunguziwa mshahara kufuatia kupungua kwa mapato ya utalii. Afisa mkuu mtendaji wa Jumuiya ya Utalii ya Pwani ya Kenya, Julius Owino, alisema kila mfanyakazi kwa hao watu 39,000 atapata ongezeko la pesa taslimu 4,000 kila mwezi kwa kipindi cha miezi 3. Alielezea kuwa mpango huo unalenga wale waliopoteza kazi, wale waliopunguziwa mshahara na vilevile waajiriwa kama wale wa sarakasi na wahudumu wa disco ambao walipata mapato yao kwa tasnia ya utalii. Owino pia alitoa wito kwa serikali sita za kaunti za Mombasa, Kwale, Kilifi, Tana River, Taita Taveta na Lamu zilizolengwa na mpango wa msaada wa kuchukulia wafanyikazi wote wa hoteli kama wafanyakazi muhimu na kushinikiza chanjo yao ya corona. Aliongeza kuwa chanjo ya wafanyakazi wa tasnia ya utalii ndio watawezesha kupanua tasnia hiyo. Mwenyekiti wa Jumuiya ya Utalii ya Pwani ya Kenya, Victor Shitaka, alisema kwa sasa hoteli nyingi kusini na kaskazini mwa pwani zinafanya kazi kwa asilimia 40 hadi 50. Roger Muriuki, Look Up TV.